Nasikia wanapiga kelele ati oh, anything iko na United ndani wanapiga. Ati juu wamepiga Leeds United. Kwani Manchester haina United? Ati oh, tunataka Manchester sahihi. Mkipewa mtawezana. Hii Manchester inapiga ball tamu hii. Mkipewa hii tikitaka hii mtawezana. Jina ni Bruno Cunha. Bruno Cunha na nibao. Si Bruno Dogu. Bruno Dogu na nibao. Mtawezana ndio tactic ya Carrick. Carrick hata akiwa interim hakupigwa na Arsenal. Sasa hii atapigwa jamani, amepewa caretaker mpaka end of the season. Ule jata wote jamani. Alafu mababa sasa wanasema ati oh, tunataka Manchester tena. Ai, hii Manchester moja hii inakumaliza kwako. Bao tatu. Inaingia kwa Raya, bao tatu. Ah, mko na mchezo nyinyi bwana. Hata Leeds hawajakuwa majanja, wangetuita second half. Wangetuita second half sisi kama Manchester tu tuende na comeback. 2-0 kitu kidogo kumaliza kwa Manchester United. 2-0. Tungepiga 4-2. Hiyo lazima tungepiga 4-2. Tunapiga Arsenal kila siku sasa hivi.
Enemies are suffering. Arsenal enemies are suffering. Ni mbaya. Tuliwaambia bwana, hiyo makelele ya Theo Lisa ipigwangi kwao, ati Theo Lisa tupiga Arsenal ni maneno ya jaba bwana. Umejionea King Kai na Gyökeres na Nonizo Madueke. Nonizo Madueke. Bwana, kama unataka kutufungia, utajifunga peke yako. Utajifunga on goal peke yako bwana. Sasa ni mbaya, ni mbaya. Arsenal round lazima tubebe EPL. Lazima EPL ikuje pale Emirates Stadium ati Leeds United team gani? Makosa walifanya ni kuitwa United. Makosa kubwa walifanya ni kuitwa United na kuja second half. Rudi second half. Second half rudi aje? Kijana barakosa ameweka yake. Si ameweka yake. Na Yesu ni mbaya bwana, timu ni hii. Ndio ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Masagara. Bwana Masagara leo hata Masagara ni Arsenal bwana.
Game gani?
Arsenal na Leeds.
Arsenal na Leeds gani? Walikuwa wanacheza leo?
Eh, si ndio?
Sisi tunangoja Liam Ball ya Chelsea.
Eh.
Liam Ball imetuleta hapa. Sasa kama walikuwa wakali wangepiga Man U.
Ala.
Hii ni timu ya Championship wanajifanya na hata ni wakali.
Eh.
Wakali wapi? Manchester walikuwa wapi? Kwanza ilikuwa Premier League. Ama ile Man U haikuwa Premier League?
Ilikuwa Premier League.
Nani alikuwa kwao?
Kwao, yani kwao.
Bao ngapi ziliingia huko?
Si tatu.
Attempts ngapi zilikuwa huko?
Mingi sana.
Ni mingi sana. Na kama Manchester United ni timu kubwa. Na ikipiga inapiga hii timu inajifa ati wajakosa leo ati wamewin. After very long time. Hii mwaka wamewin.
Wapi?
Hii mwaka wamepata tu ushindi.
Wajawin.
Wanapata timu ya Championship wanang'ara nayo. Watulie bwana, sisi timu Manchester tunabonga sahihi. Tukitoka kwa Liam tunangoja Carrick ball. Hiyo tu, hakuna kitu tumeleta hapa leo. Na naingia Liam na ilafu nangoja Carrick. Mambo tunamaliza hivyo.
Ai, woi, wameanza kuwin tena. Ile timu imeanza kuwin tena. Nani atawasimamisha? Nani atasimamisha hii timu? Tena si bao moja, si bao mbili, bao nne. Bana, Arsenal mmeanza kuoverdo. Arsenal mnataka kutupia ile sasa ile stress ya kuanza kuwakazia. Mnajua ji tuliwakazia more than one year. Tuliwakazia more than one year. Bana Arsenal bana hatukuelewana hivi. Si tulisema kama ni kuanza kupigwa, ni kupigwa mpaka season iishe. Sasa hizi ni gani hizi? Hizi ni gani hizi mnapiga mtu bao nne? Nani? Sasa hii ni mambo gani? Nani atakuja kusimamisha hii timu bana? Ai! Ai! Man City kesho. Ai, kesho jaribu win. Kesho jaribu win. Ai!
Masagara bwana, nini leo upumui bwana?
Ai, ati leo sasa ule jamaa wa barakoa amefunga bao.
Eh.
The last time alifunga ilikuwa sio against Leeds tena. Last year. Vitu za last year tena jamani kwa Premier League. Afanye hivi afanye na anafanya tu against Championship. Siku ya Manchester alikuwa wapi? Siku ya Man City alikuwa wapi? Siku ya Liverpool alikuwa wapi? Siku ya Chelsea kwa Premier League alikuwa wapi? Jamaa barakoa anapata timu ya Championship na anang'ara nazo. Sasa hii ati akipewa anaomba tu apewe Leeds kila siku. Akiona Leeds ni hivyo. Akiona Leeds lazima afanye hivi. Lakini game zingine Leeds. Si Leeds alifunga last time alifunga bao mbili.
Bao mbili.
Leo tena amefunga bao moja. Sasa rika yake ni timu gani?
Si Leeds.
Si ya Championship. Hiyo timu jamani wa Championship. Hata nashangaa alikuja kufanya nini kwa ligi. Hii atapata atafanya hii tena. Against timu ya Championship tena next year. Sasa hii kuwin kwake, kupata bao kwake Premier League itakuwa ni ngumu sana. Kwani anafunganga? Premier League anafunganga?
Si amefunga leo.
Eh? The last time alifunga unaweza kumbuka?
Si amefunga leo. Si ni leo.
Ah, the last time alifunga.
Ni leo bwana.
Ni leo tu.
Eh.
Si ndio huyu hatafunga tena.
Kwangu leo timu yetu inacheza inaitwa Leeds United na tunacheza na Arsenal. Na mtindo ni ule ule tu, either draw ama to win. Sisi hatutaki kwa mambo mingi. Tuko mtaa yetu na huku kwetu hatupigwi. The last 13 games tumepigwa tu moja peke yake. Na itakaa mbaya. Itakaa mbaya watu wangu, itakaa mbaya. Si wachezaji wa Arsenal ni wale wale tu. Goalkeeper ni wale wale anapigiwa nduki inaingia. But leo sisi tuko na Ampadu, Calvert Lewin. Itakaa mbaya. Itakaa mbaya Aaronson.
Mbona hawakupiga Manchester United? Yes.
Arsenal ishapiga Leeds pale 4-0.
Wamepata rika yao. Yes, they have found their level.
Ulisema hii ni timu yako hii.
Haina shida. Mbona hawakupiga Manchester United?
Ah, tuko kwa Leeds. Wachana Man United.
Mbona hawakupiga Manchester United? Huwezi kuwa unaangalia timu ya Championship hivyo na timu kubwa huwezi piga. Kwani wamepiga timu gani kubwa hii mwaka? Kwa Premier League wamepiga timu gani kubwa?
Si ni Leeds United wamepiga?
Liverpool wamepiga?
Wapi?
Wamepiga Man City?
Wapi?
Wamepiga Chelsea?
Wapi?
Wamepiga Man U?
Hebu tuambie kama walipiga.
Wapi? Mbona hawajapiga hii mwaka?
Game Weka bwana kando.
Hata ile win yao ya kwanza.
Game ikoje?
Game imekuwa poa. Wame control game. Leeds walikuwa wamejichanganya kidogo. Nimemiss kijana anaitwa Gitonto. Na kina Tanaka. Walikuwa wapi? Hao ni vijana wa bao.
Umesema Daniel Farke itabidi tuambie.
Wako hapo. Ah, huyo anafaa kwanza afutwe. Ametunyima bao. Yes.
Unasemaje sasa tunao that Arsenal ishashinda vizuri bao 4?
Mimi nataka kuambia tu wajibambe sahi. For now, unajua sasa ni kufunga ni raha yao. Lakini kikombe ndio wasikaribie. Wasiguze kikombe. Wawin tu.
Wafu wawin tu.
Wawin lakini kikombe ndio wasiguze.
Victor Gyökeres.
Yes.
Bao yake safi hapo.
But against Championship team. The last time alifunga si against hiyo Leeds tena last year.
Against Leeds alifunga bao 3.
Senior last year, alifunga last year. Mimi sikumbuki last time alifunga kwa Premier League. Unaweza kumbuka?
Labda unikumbushe.
Mimi sikumbuki. Kama hii mwaka jawini wamefunga sasa timu gani? Hiyo si alifunga last year. Na tena ameipata tena leo. Sasa mnyonge yake. Huyu ni mnyonge yake huyo.
Odegaard venye unamuona akicheza Arsenal, unadhani shida ni Arsenal ama ni Odegaard?
Ah, Odegaard, unajua Odegaard hiyo ile debate ilikuwa na kelele mingi. Odegaard na Bruno iliisha. So I think jana haja lose, ali lose nini interest ya football. Sasa hii anajibamba tu. Sasa kuna makapteni wanafanya mambo yao sasa hii. Captain anaweka bao na anaweka assist.
Unadhani hii win ya Arsenal against Leeds ita affect aje title charge?
Ah, ita affect. Kwani babu games zibaki ngapi? 14? Games zibaki 14. Arsenal hata win sasa hii. Na ibaki games 4 bado hawezi beba.
Sasa imebaki games 14 peke yake.
14 peke yake.
For Arsenal.
For Arsenal.
Unaweza chukua wins kama ngapi hapo?
Naona sasa venye naona unaweza kuchukua 7 na draw moja.
Unajua akichukua 7 hiyo ni 21 points.
Na draw moja.
21 plus 53?
Tunaona 74.
74. Hakuna ligi inapiga hiyo.
Na Man U Man U inafunga 15 times 3. Ni 45 plus 38.
45.
Si ni 83, nani amechukua ligi?
Umesema sasa ni W W W.
Sasa hii hata tunataka kuanza kuacha kusupport ndugu. Kumbe hiki tunaweza jikimbizia. Ah, mambo ya kusupport sasa watu naona tukiacha sasa.
Sasa ambia mafans Arsenal kitu bwana,
Sasa sasa ndo mazee, it was our day, it was your day. Jibambe mazee, kupiga timu kubwa imewashinda, mnapiga tu timu za Championship. Hizo ndio timu mnazangalia, mnampigia nao kelele huko na huko. Kwani timu gani wamepiga ya maana? Kuna. Hakuna timu wamepiga ya za maana hapa.
Na mbona unaongea sana?
Mimi naongea sana juu sasa mimi nasikia raha.
Mbona hao wanaongea sana?
Ati wako number 1 na mimi napiga hizo timu zinazofanya ati wako number 1. Nani sijapiga hapo juu? Nani ako juu yangu sijapiga? Napiga kila mtu zaidi mimi. Mimi nikipewa ni kupiga tu. Sasa hivi wanataka kuanza, wanataka kujificha kwa wanataka kutafutia furaha kwa Fulham. Fulham ni timu ya kujitafutia furaha kama Arsenal nimepiga na nimepiga Man City ikifuatana. Fulham ni timu ya kuaminia.
Au usiseme mingi sana.
Ha?
Usiseme mingi.
Mambo gani hiyo?
Hapo iko sawa.
Kwa majina ni MC Wagwena na niko na shairi lenye mada hatushuki ng'o, hatushuki ng'o. Asanteni sana bwana, sisi kama Arsenal hatushuki ng'o. Hata Manchester walitupiga wakadhani tunashuka, kumbe tuwezi shuka. Kushuka ni nywele na maybe stairs. Hatuwezi shuka juu ya EPL. Hatuwezi shuka juu ya EPL. Imekaa mbaya bwana, imekaa mbaya bwana. Nimejionea ati Leeds wapigangi kwao, ati timu ndogo watu walikuwa nadhani watakazia Arsenal. Hamwezi kazia Arsenal, imekaa mbaya. Round EPL ndani, UEFA ndani, Carabao Cup ndani, FA Cup ndani. Itakaa mbaya, itakaa mbaya. Timu ni hii bwana, na kupigwa, kupigwa, maybe kura, maybe salute na maybe kiss, na maybe kiss. Timu ni hii bwana. Kwani iko nini? Mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Uliambia bwana, ni Martin Zubimendi, kichwa kama Gabriel Magalhaes. Wewe, wewe, hii Leeds utaua. Utaua Leeds bwana. Tulisema timu inaitwa United itauliwa vibaya sana. Ni mbaya. Wewe.
Bado alitupiga lakini tutabeba ligi bwana.
Kwako ukombe, yani mtake msitake, mwaka penda mtabeba bwana, bwana. Itakuwa mbaya, chinja ua. Chinja, yani Madueke anafunga hadi kona, chinja ua. Mbaya. Mbaya, ni mbaya. Hizi ni ngapi? Point ni ngapi? Point ni 53. Ni mbaya. Ligi inakuja.
Alitupiga lakini, bado alitupiga lakini tutabeba ligi bwana. Nini mbaya?
Na tusibebe kikombe mbele ya Manchester hii season. Tusibebe, ni mbaya. Saizi ni mbaya. Tuliwaambia bwana, hii kikombe raundi, hii kikombe raundi itakuwa.
Kijana bwana ni na furaha. Furaha ni mingi. Ua ua. Ua ua. Wow. Wow. Kama wanajiaminia Manchester warudi tena. Ni mbaya. Wow.
Gabriel Jesus apimwe. Gabriel Jesus cha Arsenal achunguzwe na apimwe jameni, hapana bwana. Hata kupima Mesinya. Apewe kamba anyongwe na mahakama jameni, bao gani hiyo? Yaani amefikiria ni Dalot. Anacheka defender wenyewe hivyo jameni. Defender amevunjika mgongo. Sasa hii ameenda injury season mzima jameni, hapana bwana. Bana Gabriel Jesus ambia watu kweli. Kama unataka kucheka na bwana wasali sema. Yaani umekaa bench ukija kupiga bao kama hiyo jameni. Hapana bwana Gabriel Jesus bwana. Hiyo bao ni noma. Umepiga defender chenga. Yaani udhani Man U. Ulidhani ni Manchester United jameni Gabriel Jesus. Hapana bwana. Bana hiyo bao ni Puskas Award goal. Lazima upewe Puskas Award jameni, hapana bwana Gabriel Jesus. Hey, wewe nani sumu? Wewe umekuwa pepo. Bana Chelsea wajifiche bwana. Wasione hiyo bao sababu Robert Sanchez anakuja hiyo game. Robert Sanchez anakuja hiyo game jameni. Hapana bwana. Hey.
Mimi kama fan wa Man City, kusema tu ukweli, hiyo bao ya Gabriel Jesus, hiyo bao nayo ni kali. Hiyo bao ya Gabriel Jesus ni kali. Hii nayo hatuna wivu. Hii nayo kusema tu ukweli. Sasa huyo ndo striker sasa. Striker anachukua mpira kwa box, ana turn na ana finish. Sasa hiyo ndo kazi ya striker. Lakini hiyo bao imenifurahisha. Hiyo bao hata mimi nimejipata nimepiga makofi. Nimejipata si kusema tu kweli hiyo bao ni kali. Gabriel, si tunasema mtu akitoka ACL, mtu hiyo kitu inasumbuanga mtu. Huyu hata asumbuliwi tena, amekuja akiwa mkali. Gabriel Jesus pia yeye apimwe. Hiyo haikuwa ACL. Hiyo haikuwa ACL. Kama huyu Gabriel Jesus huyu alikuwa ameenda kutumia mambo yake huyu. Ni kama alikuwa ameenda kujidunga hiyo mguu hiyo. Huyu amekuwa mkali.
Yaani hii Arsenali kama si corners, kama si own goal haiwezi win any game, haiwezi. Ai, mwalimu wao ni nani? Huyu wa corners, huyu wa set pieces jameni Arsenali. Na ni kama watabeba hii ligi. Aya, kila kona ni kama penalty. Set piece yote ya Arsenali ni kama penalty jameni. Aya ya Arsenali hapana, lakini lazima tukaze. Tunakaza kila game. Kila game tuhakikishe hamjabeba kikombe hii season.
Own goal apimo jameni. Own goal ni nani huyu? Yaani mpaka ametie mabao na Victor Gyökeres. Yaani own goal alisema Arsenal isipofunga bao lazima wafungie bao jameni. Yaani first half ni 2-0 peke yake jameni. Haya jamaa wasipokula bao tano, full time ni 5-0. Bana next ni Chelsea. Hata sasa nasikia ni Rosenior ball na Carrick ball. Mmesawa Arteta ball. Bana hii ligi ni yetu. Ligi iko ndani. Carabao tunachukua next week against Chelsea sababu waenda nyumbani na Man City piga Arsenal finali. Alafu Champions League tumechukua, alafu FA. Bana ni mbaya bwana. Bana hii timu ni mbaya.
Look good. You look happy. What do you do for a living?
Yo, I support Arsenal.
You support Arsenal?
Bro, I support Arsenal for a living.
Wow, that's beautiful, bro.
You too can change your life.
Wow.
It is what it is.
Leeds 0, Arsenal 4. Yaani hii ni hasira ya Patrick Dorgu. Hii ni hasira ya Matheus Cunha inafanya Arsenal inyoroshe mtoto wenyewe hivi. Enyewe Arsenal haiwezi piga timu kubwa, haiwezi. Hata ishike mnyonge. Hata ishike mnyonge kama Leeds, kama si tano ni nne. Aya Arsenal kama huwezi piga timu kubwa, huwezi beba ligi. Niambieni hapo kwa comment section. Hii Arsenal kuna timu imepiga kubwa? Hakuna. Liverpool wapi? 3 points hawapi? Man City haijapiga, Manchester United haijapiga, hata kwa Premier League Arsenal haijapiga Chelsea wachukue 3 points. Haijapiga. Arsenal ni timu ndogo, ndio maana inapiga timu ndogo. Hakuna.
Lewiso, Lewiso.
Yo man, Arsenal.
Hey, ni nini bana? Ehe.
Asante Mungu.
Hey.
After Gor Mahia kuwin.
Hamjaangukia?
Sindwe Saitan. Matiti ya panya wewe.
Hamjaangukia Lewiso? Hmm?
After Gor Mahia kuwin.
Ehe, unasemaje?
Arsenal imevuruta Sitiro.
Hey.
Zubimendi.
Ehe.
Mwe, mwe.
Ehe.
Wameingizwa na Piresa.
Hey.
Mwe, mwe.
Unasemaje hapo? Wanaweza piga comeback.
Ai, Masagara amezaa kula pesa yangu.
Wanaweza piga comeback. Wanaweza piga comeback, ogopa.
Atakula matiti ama atakula nini?
Eh?
Asante Mungu.
Hey.
Asante Mungu.
Ehe.
Arsenal tu. Dakika 25. Ai yawa nyasaye.
Asante Mungu.
B B B.
Asante Mungu.
Martin Zubimendi bana bao gani hiyo jameni?
Apimwe.
Yaani anataka kuwa goalkeeper wa Leeds. Baa akachanganyikiwa. Baa pia salipiga on goal. Bao ya pili.
Eh.
Bana Martin Zubimendi anapenda vikombe. Next ni Chelsea.
Chelsea wasikuje Emirates.
Na nyinyi Chelsea nyinyi.
Wasikuje, si ndio?
Msikuje hizo 3 points mzitume kwa WhatsApp.
Wasikuje tu World Champions, World Champions my foot.
Walisema Tio amekuwa amepea Man U assist.
Akakuwa kama Casemiro.
Hakuna
Lakini leo amekuwa Roberto Carlos. Amekuwa kama Declan Rice, kama Luka Modric, kama Toni Kroos. Abana timu ni mbaya bwana. Kama Leeds ni wajanja turudi second half.
Wasikuje.
Bana Martin remained the best defender in the world.
Makosa watafanya ni kurudi second half.
Apimwe.
Tano kudingi.
Sisi ndo tunaumia, sisi haters wa Arsenal, sisi ndo tunaumia. Ai, timu inashinda tu aje? Kila wakati lazima tu ishinde. Lakini vizuri walipigwa na Man U. Lakini hii timu kuikazia. Lakini hii on goal FC hakuna siku watakosa tu on goal. Hata leo bado wamefungiwa. Sisi kama Leeds tumefunga bao alafu tukawapea. Msiseme sisi hatukupiga goal. Tuko na goal pia. Lakini yenyewe kukazia Arsenal. Ai! Wabebe basi kikombe. Bebeni. Juu hakuna timu ya kuwa stop, hakuna. Bebeni kikombe. Lakini bado tutangoja the next team, bado tutakaza na tutakaza hadi mwisho. Kwanza UCL hapa hivi tukianza round of 16 tutaanza pia kukaza hizo. Hey, kila mtu ashughulike na timu yake. Kukazia Arsenal ni ngumu. Kukazia haiwezi poteza mara mbili. Arsenal si kama timu ingine hapo yenye haiwezi shinda games tatu zikifuatana. Anyway, acha mimi ningoje Chelsea yangu.
Leeds wamefanya ni kujiita United, tukadhani ni Manchester United. Sasa hivi tukisikia timu yote iko United, tunadhani ni Manchester United, tunakanyaga kuua. Nasikia Chelsea wanajiita Chelsea United, washakuwa kimoja. Hao ndio next, tukiwashika na wao.
Martin Odegaard ni mnyama. Martin Odegaard, Captain Magnifico. Bana huyo jamani sumu bwana. Hey Odegaard, yani leo umewekwa bench na Havertz, ukapata akili. Ukasema leo lazima nipige assist jameni. Assist gani hiyo? Bana huyo sasa ndio captain. Wachana Bruno Sio Fernandes. Wachana huyo mzee. Amechanganyikiwa. Mara aende Real Madrid, mara aende Saudi Arabia. Bana captain kila siku ni Martin Odegaard. Hata wachana na Captain James, hata wajielewi, mara Enzo Fernandez, mara James, bana captain ni mmoja. Martin Odegaard.
Leeds ni timu ya championship bwana. Haizi piga Arsenal timu bwana. Kwani iko nini?
Tumeona Mikel Arteta ashapiga pale Daniel Farke, eh? 4-0.
Game kwa mfuko, game point tatu, game kwa fiti, game kwa salama. Niliona King Kai na Gyökeres wakianza na Odegaard akai chini. Nasemanga bwana Odegaard apelekangi ball mbele. Sasa hizi tunataka mtu ambaye anapeleka kimpira mbele. Na ndio maana tumewin vizuri sana. Four Dingley.
Unaona lineup, do you think that that was a tactical approach mzuri ya Mikel Arteta towards this game?
Si ndio bwana. Hiyo ni tactical. Yeye alijua Odegaard angekuwa pale angezunguka zunguka na ball sana. Gyökeres na King Kai kuna connection ako nayo. Na ndio maana umeona hata Martinelli ameingia. Pea Gyökeres ball. Eka Gyökeres kwa hizo kwa 6 hapo ataweka bao.
This picture tumeona imekuwa very high scoring game, ya. First leg imekuwa 5-0, second leg 4-0. Unasemaje about Leeds na Arsenal?
Iko sawa, hata last first leg nilimgonga. Leeds ni timu ya championship bwana. Haizi piga Arsenal timu bwana.
The Champions unasema ni
Ni kuua zote. Sana ndio ilitusumbua. Wakapiga bao ikoleza masaa za mwisho but wanakuja Emirates Stadium. Itakaa mbaya.
Bado wanakuja in the next 6 days.
Itakaa mbaya. Itakaa mbaya. Yes.
Now that mshapiga Leeds. Najua mnasikia saizi mnasema tu oh, mletee Man United tena. Hebu tuambie hiyo maneno.
Tunataka Manchester United tena. Sio kuomba, tunaitaka, tuombi, tunaitaka. Kama wako na uwezo Najua ndio maana tunasema kama huwezi basi mafano wa Manchester wakuje, Masagara wakusanye, tupatane Kasarani Stadium Annex.
Lakini unajua hakuna mahali utapatana nao tena.
Mimi nikusanye wa Arsenal. Lazima tu game ya Manchester na Arsenal ichezwe.
Kwanza president wa Arsenal, kwanza na Prezo.
Lazima. Yaani mimi nasema lazima Arsenal na Manchester zicheze. Kama ni mafana ama team, lazima kitu ichezwe bwana.
Now that mshashinda. Title charge.
Ni yetu. Raundi ni yetu bwana. Tuliambia raundi lazima sio ibebe kitu. Nganya na Vera Sidika tunasema wabebe vitu vingine.
Uzuri umesema watabeba kitu. Hujasema ni nini itabebwa.
EPL Naweza mention.
Hata mikono si ni kitu. Hata mikono
UEFA, EPL, FA na Carabao zinakuja Emirates Stadium zote.
Uko sure?
Si niko sure. 100% ama 1 on 1.
Wewe kama fan wa Arsenal tunajua vizuri Tottenham and Man City is going to play tomorrow. Eh? Ungetaka hiyo game ishe?
Ah, Thomas Frank usifukuzwe kazi jamani. Thomas Frank kanyaga shingo ya mtu. Kanyaga shingo ya Pep Guardiola. Na mimi ni maaminia Tottenham since 18 BC. Nimekuwa fan wa Tottenham. Haujajua nimekuwa fan wa Tottenham.
London ndugu.
Naipenda sana ndugu. Yes.
Uko sure?
Itapiga Man City, utajionea.
Ndio sasa ukue points ngapi pale juu?
Nikuwe 7 points clear.
7 points clear.
Yes.
Uko sure itakuwa 4 tena?
Itakuwa. Haiwezi kuwa 4, ni 7. Yes.
Yaani hiyo ni first half. Arsenal ashapiga mtu bao mbili. Lakini kitu inanishangaza na hii game, yaani unapata Arsenal amepata kona. Yaani unapata fan wa Arsenal anaamka chini, anaanza kucelebrate sijui goal. Yaani imefikia mahali Arsenal ikishapata kona, fan wa Arsenal anajua hii ni bao hii. Hii ni bao hii tushafunga. Hiyo ni mambo gani? Ball gani hii tunawatch? Yaani jaribu kuuliza ni nani mwalimu wa kona wa Arsenal na shangaa ni sijui ni nani. Yaani mimi imefikia mahali hata kila mtu anajua Arsenal ikishapata kona ni bao. Hii ni mambo gani? Yaani ligi ni kuisha inaisha.
Tunaenda kumaliza ligi lakini bado hatujajua ni nani mwalimu wa set piece wa Arsenal. Bana, hii timu inafaa ichunguzwe. Kila time ni kona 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 kona. Kila time ni kona. Hii mambo gani? Lakini first half imekataa. Ni sawa, imekataa. Second half, ai, hii nayo tutajaribu. Tutajaribu kukaza.
Victor Gyökeres apimwe. Victor Gyökeres, kijana wa mask, anavaa mask ovyo ovyo siku hizi. Bana, Victor Gyökeres achunguzwe na apimwe jameni. Bao gani hiyo? Yaani Victor Gyökeres umekaa kwa uwanja chini, lakini umesema lazima ufunge bao. Yaani umekaa chini, lakini bao lazima ingie kwa neti. Unafunga na kichwa, unafunga na mguu, mpaka ukiwa kwa haya hapana Gyökeres una overdo. Yaani unafunga Champions League, unafunga EPL, unafunga Carabao, unafunga mpaka FA. Yaani umesema umefanya mpaka sasa dunia imesahau Kane. Umefanya mpaka sasa dunia imesahau Mbappe, imesahau Benjamin Sesko, imesahau Harry Kane, imesahau Isak. Bana hapana Gyökeres, una overdo. Bana tuliza mioto. Yaani ume unlock beast mode. Bana peleka mambo polepole. Watakuroga. Tunakutegemea. Utubebe EPL, utubebe FA, utubebe Carabao na pia Champions League bana. Bana Victor Gyökeres. Bana nakupenda. Nakupenda roho yangu yote jameni. Yaani umesema lazima vikombe sije pale Emirates Stadium. Na kupigwa saa hii labda ngeta. Labda ngeta peke yake bwana. Hey. Lakini kama kuna manager mjanja pale EPL.
Hauna Champions League.
Wait a minute. Who are you?
Hauna Champions League.
Asante Mungu. Full time. Gor Mahia 3. Hii nini? Sofapaka no 0. Waluya hawajafurahia. Mmoja wao ndio huyu. Hawa ni Waluya wote, hawa ni Waluya.
Sisi last weekend tulicheza na Sofapaka, leo wamecheza na Sofapanya bana.
Asante Mungu. Gor Mahia 3, Waluya 0.
Ongea. Waluya gani? Hii ni Sofapanya, si Sofapaka.
Na wamekuja wengi. Asante Mungu.
Ni sawa Gyökeres amefunga. Hatujakataa. Lakini mimi kitu nataka kuuliza, Gyökeres anafunga timu gani? Ni timu gani hiyo Gyökeres anafunga? Gyökeres hajaifunga Man U. Hajaifunga Man City. Hajaifunga Chelsea. Hajaifunga Liverpool. Anafunga timu gani hiyo? Gyökeres bana, yaani Gyökeres anangoja tu timu ndogo ndogo afunge yake bao. Bana huyu si striker huyu. Hapo kama kuna timu ilikoniwa. Kama kuna timu ilikoniwa ni Arsenal ati Gyökeres. Gyökeres mgani hiyo? Wakufunga timu ndogo ndogo. Striker ni Haaland.
Ana makosa yenye Leeds ilifanya ni kujiita Leeds United. Hiyo jina Leeds United inanikumbusha jina ya Mathias wa Kukunya na ile timu yake useless. Ndio maana leo amekula ngapi? Hizi chipo nne, chipo nne bwana. Leo amekula chipo nne na Gyökeres amefanya ile kitu na Yesu. Anyways, hii ni warning kwa timu ya Sunday School. Na by the way na jam. Sasa timu zote Premier League, ukikuja useme unataka kufunga own goal ngapi kwanza, ufunge own goal zako alafu si tuweke zetu. Hamwezi kuwa mnatuharibia mabao. Sasa hiyo own goals ni 5 bwana. Hizo zingekuwa tumepea Bukayo 2, DJ Nunizo zake. Hey. Lakini DJ Nunizo Madueke leo anapiga assist after karibu 1 year. Anyways, iko tu sawa, bora tumewin. Tumewin United. Tume revenge. Tume revenge.
One. Lewiso. Maliza game Lewiso.
Game gani?
Lewiso maliza game.
Game gani?
Arsenal na Leeds.
Hii Leeds. Revenge yote yenye Man U ametufanyia.
Ai, kwani mlikuwa wapi kufunga hizo mabao?
Hasira yote yenye Man U alitufanyia.
Umesema leo mnanyonya. Maliza game Lewiso.
Sasa Arsenal tunatumia straw. Mpaka saa hii.
Umesema saa hii kupigwa mpaka nini? Kupigwa nini? Picha pekee.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya.
Lakini kukazia Chelsea ni ngumu. Kukazia Chelsea ni ngumu. Yaani Chelsea nilisikia ni 1-1. Kidogo kidogo nikasikia Napoli imeongeza ni 2-1. Nikajua hii Chelsea washaenda home. Hapa Chelsea lazima wacheze sijui playoff.
Hey, lakini Joao Pedro ni nani? Nakwambia huyu jamaa bao zenye amefunga. Ai, huyu Joao Pedro pia yeye anafaa apimwe. Huyu Joao Pedro, ai, lakini si ataua ama fans wa Chelsea na furaha. Hizo ni bao gani alikuwa anaweka? Yaani bao hakuna bao ya timu yako nini? Bao zote ni dead dead. Hey, lakini Chelsea hapo nayo umejaribu. Mmepiga hii timu ati sijui Napoli nasikia ni unbeaten sijui ni wapi. Lakini Chelsea siku hizi venye mnapiga hizo matimu. Yaani kazi yenu ni kupiga hizi matimu kubwa kubwa. Sijui unbeaten, mnapiga PSG, mnapiga hizo, yaani mnapiga kama timu nono nono. Lakini ni sawa. Si tuko safe side, mko round of 16, tuko round of 16. Sasa ni tunangoja wanyonge. Wanyonge wenye walikuwa wanakuja kukazia timu kubwa zikicheza, waende walale kwa amani. Si tuko round of 16.